Ndevu, hivi hauoni kama unajisumbua? Unahangaika na mtu ambaye ni marehemu mtarajiwa. Huu malaya wako inabidi afe. Ameshuhudia kila tunachokifanya.
Geto ndo lililonipoza. Geto
Hapana. Unajua huyu ni mpenzi wangu na nampenda sana. Mimi nitazungumza naye ili aweze kutunza siri hii.
Naomba nikuulize swali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uliwahi kusikia wapi wametengeneza gereza la wapendanao?
Geto ndo lililonipoza. Geto lililonipoza.
Kama una kumbukumbu vizuri, kipindi tunaanza tu kuchimba kaburi, nilikuuliza maswali juu ya ujio wake mchana. Alikuja mchana, ukanambia kuwa umemkanya, hawezi kurudi tena.
Kweli.
Kama angekuwa anakutii, angekuja tena? Golden chance. Nikupe nafasi ya kufikiri. Tuendelee kuwazika hawa tulionao, ili ukitorondo mmoja asije akatuingiza matatani. Kaburi lipo wazi na lina watu. Tumalizie. Ukimaliza kufikiri utaniambia.
Geto ndo lililonipoza. Geto lililonipoza. Geto, geto, geto. Dunia imenifunza geto, juu ya geto langu geto, kwa yalonikuta geto, oh, geto, geto, sina pa kujikuna, tamweleza nani yalonikuta na yafiche ndani. Siri yangu, siri yangu mimi na geto langu, geto. Kwa wanaopotea wanakwenda wapi? Ili swali letu utunusuru Baba. Sura ya hofu imetanda, watu wanapishana kauli, kila kukicha vimbwanga vyatukabiri.
Vipi, simuongea? Mbona akili yako inaanza kuwaua tu muda wote? Ndio tafakari mimi nishafanya.
Tuna ugeni. Tuna ugeni.
Mume wangu, simu inaita.
Achana nayo.
Umeutaka ukubwa, ila naona ukubwa unakushinda.
Kwa nini?
Hivi ulikuwa na maana gani kufanya kampeni tena ukapiga na magoti kwenye jukwaa la uchaguzi kama sio kutaka kuomba nafasi ya kuwaongoza? Unapokataa kupokea simu hii inatafsiri kuwa umeshindwa kuwaongoza.
Hapana.
Geto ndo lililonipoza, geto lilala geto, geto, geto. Dunia imenifunza geto, juu ya geto langu geto, kwa yalonikuta geto, oh, geto, geto. Sina pa kujikuna, tamweleza nani yalonikuta na yafiche ndani siri yangu.
Hello? Hello? Si unaona? Hawa ni wasumbufu. Wanywa gongo wapo kwenye vilabu vyao huko. Wameshakunywa kunywa magongo yao, washapigana pengine sasa hivi wanaanza kutusumbua sisi. Achana nao. Ila kama ukiona simu inaita namba ngeni, labda mtu anataka kuuza kiwanja au kununua shamba, niamshe. Hilo ndio simu za kuzipokea usiku, sio za simu za wanywa gongo kupokea usiku. Tulale mke wangu.
Atija, kukuzuia usije ndio ilikuwa njia sahihi ya kukulinda, ila kwa vile umeshindwa kunitii, sina njia nyingine ya kukuepusha na kifo. Ni lazima ufe. Laiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ungetengeneza gereza la wanandoa, basi ningekushirikisha katika hii hatia, lakini imekuwa tofauti. Lazima ufe Atija. Na kinachoniuma mimi, naamini upendo wako wa dhati kwangu ndio ulifanya usinitii, lakini bado sitoweza kubadili maamuzi yangu. Lazima ufe. Jukumu langu kwako ni moja tu, kukuombea dua kwenye safari yako ya kuzimu. Sitoficha na siwezi kuficha, nakupenda sana Atija. Radha yake strawberry, we mtamu kama asali, tena chonde usikae mbali, mimi nakuita fainali, Kelele mbili kwa shoga yake. Halo halo halo, penzi jakara roho, usije sema no no wewe. Ah,
Bibi wangu anajua kuimba.
kweli jamani. Maana naambia anapiga piga kelele tu.
Yaani huyo nikimsikia huyo.
Haiwezi kuwa rahisi. Nakupenda Tija, ila naomba hii iwe siri yako.
Shule mtoto yangu. Inakuwa hiyo unakuja hivi. Unakuya bila kivuli. Yaani kupata kitu gani? Wewe sio mtu ya kuya kwenye bila kivuli. Ni mtoto yangu wa pekee wewe. Haiwezi kuwa inakuja namna hii. Nieleze kitu gani iko na kukupata? Eh? Mpaka unakuja bila kivuli. Nataka nielewe mimi. Iko nakuya bila kivuli, wewe ni mtoto yangu na iko nataka kujua wewe ni mtoto yangu. Ni hii inakuja ishara mbaya kunako familia yangu. Haiwezekani ukaya bila kivuli. Ni kitu gani imekukuta huko? Hebu huko nieleze. Niambie kitu na wewe kukukuta huko, wewe ni mtoto yangu na mimi niyo iko baba yako. Niambie. Mbona huko mkulia tu? Mbona huko mkumwaga machozi? Ina kitu gani hiyo inakukuta? Aiwa wulu wambala. Aiwa wala wambala wambala, aiwa wulu wambala. Aiwa wulu wambala hea. Kalungu na mitamba wanga iwawo. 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 Hey nakwe muna katumba iyo. Enga inakwe muna katumba iyo. Kalungu na mitamba wanga iwawo. Kalungu na mitamba wanga iwawo. Mulango waya mumema e, mulenga waya mulyato e, mulenga waya mumema e, mulenga waya mumema. Kalungu waya mulyato, mulenga waya mumema, mulenga waya mulyato e, mulenga waya mulyato. Nitafanya kitu hiyo mdogo. Mimi niko mnene, siwezi kufanya kitu mdogo tu hivi, nitafanya kitu mkubwa juu yako. Hiyo ndio iko ahadi yangu na sio kitu ingine.
Ghetto, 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 ghetto. Laiti ningejua thamani ya geto langu, nisingeruhusu kuzigusa shuka zangu. Stresi zanisumbua, nalibeba lisola kwangu. Nani atakayenielewa? Maana shahidi Mungu wangu. Siwezi kwenda kokote, msala shaniachia. Kubwa zaidi ya yote, jirani shamua. Nimekuwa kama kuku mdondo, kutwa kujikunja, nimepoteza malengo. Jasho lanidondoka, joto lanifukuta, dishi naona limeyumba, simwamini yoyote.
Tangazo. Serikali ya kijiji cha Mdui ikishirikiana na familia ya Bi Mzuri wa hapa Mdui inasikitika kutangaza kuwa wamepotelewa binti yao mpendwa aitwaye Atija binti Faraji.
Ni wajanja. Chevo.
Atija ametoweka nyumbani kwao jana majira ya jioni, na hadi leo unapotangaza bado hajapatikana. Familia imewapa hofu juu ya jambo hilo, maana binti hajawa na tabia kutoka bila kuaga na kuelekea kokote. Ndugu wananchi, pia serikali ya kijiji inatangazia wanakijiji yote ya kuwa zoezi la kupiga kura kutokuwa na imani na hiki kinachoendelea bado lipo vile vile. Sambamba na hilo, serikali inawaomba wananchi wote wa kijiji hiki kujihadhari na majira ya jioni, kutotembea ovyo, kwani wote waliopotea wameripotiwa kupotea majira hayo ya jioni kuelekea huko usiku. Tulia hapa, sio kwenu hapa. Ndugu wananchi, tuweni makini, tuonyeshe ushirikiano ya kutafuta ndugu zetu waliopotea. Huyu mpoteza watu bado hatujamjua ni nani. Ndugu zangu, mcheka kovu asiopigwa na jeraha. Naomba tuonyeshe ushirikiano hata vijiji jirani. Sisi tuna imani kwa nyinyi mno ndugu na sisi. Ndugu zetu wana Nguruwe, ndugu zetu wa Maili Kumi, ndugu zetu wa Naliendele, ndugu zetu wa Ziwani Madimba, hata huko Msimbati ikiwezekana. Tuonyeshe uzalendo juu ya kupambana kutafuta na haya maafa yanayotukuta sisi wenzenu kwenye hiki kijiji. Watu tunakosa amani. Mimi saa hizi kweli nitembee na vyuma mfukoni? Ingekuwa muda huu saa hizi watu tupo ovyo, narudi saa 12, sio haki kweli. Ndugu zangu, ukipata tangazo hili tafadhali mjulishe na mwenzako wako katika ujenzi wa taifa. Ali Wastani Kardinali Pengo. Asanteni.
Bibi. Bibi.
Be.
Ama kweli usidharau kazi. Kardinali nyota yake imemwakia na ndio hiyo inaenda. Naona bambua la matangazo limefurika. Yaani hata wiki haijaisha ana matangazo. Sio poa.
Kichomi mjukuu wangu, una akili nyingi mpaka zinakuzuru. Baada ya kukaa na kusikitika, watu wanapotea kusikojulikana. Wewe unakaa kupigia mahesabu matangazo ya kijiji kwa maslahi ya Kardinali?
Ndiyo. Hivi ukimuuliza Kardinali watu kupotea na kutopotea atachagua nini? Mimi ndio maana narudi kwenye usemi ule na ukubali mimi kwamba kufa kufana. Tena umemwona lini Kardinali anatembea na bata? Kama sio hajanunua.
Ukiona mwenzako ananyolewa Na we tia maji.
Ukilitizama dirisha litakupa utambulisho wa pambazuko. Ni asubuhi sasa, lakini uzembe wako umenigharimu. Nimefikia shimo peke yangu manane ya usiku, ila naweza nisikulaumu. Inaweza kuwa mapenzi ya dhati ulionayo ndiyo yaliyokurubuni mpaka ukaamua kumsaidia mtu asiyeweza kukusaidia. Unachotakiwa ujue, Mungu amemuumba mwanamke mzuri wa umbo, sura, lakini nafsi ya usaliti. Kama ulikuwa huna, chukua hiyo. Ila unao nafasi ya kuchagua Hatija demu wako aendelee kuishi, yani aondoke tumwache, au afe tumuue.